Kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Yake na Alikiba ni kama miaka 8 mnafanya kazi, eh? Ali amesign deals ya energy drink. Nyinyi kama King Music kuitendea haki energy drink, mmejipanga kufanya kipi na kipi na kipi kwa ajili ya mashabiki wa Alikiba na wanaopenda muziki wa Alikiba na kinywaji hicho?
So kila biashara ina marketing strategy yake. Sisi tuna marketing strategy yetu, na kadri siku zinavyoenda nafikiri itakuwa inaonekana. Siwezi kusema hapa hadharani kwa sababu ni siri pia. You never know nani anaweza kuichukua, nani anaweza asiichukue na akaitumia kibiashara. Kwa hiyo we have our own marketing strategy, na nafikiri kadri siku zinavyoenda itaonekana na watu wataiona.
Okay, watu wanaweza kahisi sasa energy ishaingia mtaani, maybe imeshazinduliwa leo, na maanisha watu kujua Alikiba anafanya nini. Tutegemee kidogo kwenye video zijazo za Alikiba kuiona energy drink hii kama ilivyokuwa kwa ile ya mwanzo. Nazungumzia Mofaya.
Sasa kila kitu kinatokana na makubaliano ambayo tumeingia. Nafikiri makubaliano ya energy drink iliyopita yalikuwa yako tofauti na ya sasa hivi, na tukielewana kwa maana ya kibiashara, you can see, kwa sababu video placement, nani placement kwenye videos ni biashara nyingine. Inawezekana kwenye mkataba wetu ipo hiyo, na kama ipo basi utaiona.
Okay.
Yes.
Mashabiki wa Alikiba hivi karibuni alivyoachia Ndombolo na Saluti waliongea vitu vingi, wakasema huyu ndiye Ali tunayemtaka sasa. Yaani Ali huyu kachachuka. Tofauti na kipindi kile. Utofauti wa kumanage Ali miaka ile na miaka hii hivi karibuni ni nini hasa mpaka watu wanapata ile love ama wanapata kile ambacho walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu kutoka kwa Ali?
Kitu pekee chenye uhakika kwenye maisha ni mabadiliko, kwamba kila kutakuwa kuna usiku, kutakuwa kuna mchana, haijawahi kuwa tofauti. Kwa hiyo naamini kadri hata nyimbo yake ya kwanza ukiisikiliza huwezi kuifananisha na nyimbo yake ya sasa hivi. Ali anabadilika kadri siku zinavyoenda, kama umri unavyoenda.
Meneja yake na
So, I believe hii kasi tunaoenda nayo itaenda mpaka album inapotoka.
Okay, kwa kumalizia tu labda hapo.
Yes.
King Music mna King Rebel ambayo mko na management, mko na office na vitu vingine. Record label yenu ama studio yenu inatoa nafasi kwa wasanii wengine kuja kufanya kazi zao? Mtu akitaka kuja kurekodi labda nataka nende nani, ikianza pale sikike King Record nini na nini.
And so for now the studio that we have is only kwa ajili ya wasanii kutoka Kings Music. Hatuchukui msanii kutoka sehemu nyingine kuja kufanya kazi mahala pale, kwa sababu ni studio maalum kwa ajili ya wasanii wa Kings Music. Kitu ambacho tunajua, Alikiba na studio yake mobile, Tommy ana studio nyumbani kwake anapokaa, Keituga pia. Kwa kila ni dunia ya leo tofauti na ya zamani, kwamba lazima ujifungie kwenye chumba urekodi kiwekwe mayai hizo nini nini. Umesha dunia ya leo unaweza kurekodi. So hapa kwenye press conference ni kuna vifaa ukivifunga naweza kurekodi hii, napiga makelele kimi na rekodi hapa naimba na sauti yako haitosikika. Kwa hiyo now tumejiengage zaidi kwenye mobile studios kwa ajili kuwa na uwe fanya kazi, kwa sababu dunia leo tunahama, umeshaona tunahamia huku. Kwa hiyo studio is better. Wasanii wengi wakubwa
The manager, panga vipi kwa sababu hii album kutoka sasa hivi kuna vitu vingi sana vya kuweza kuvika ili muweze kufanya album. Umenielewa? Tofauti tofauti na jipanga vipi kwa hii kwa sababu return mmejipanga hilo promotion ya.
King anyway, kwa hiyo yupo, kwa hiyo sisi Return of the King, kwa sababu yupo kila siku. Anza tangu mlivyo huo King kuwepo hapa siku zote. Na kama nilivyokujibu kuhusu kinywaji, ndio nitakujibu kuhusu album. Sisi tangu tumesema tunatoa album, nafikiri almost industry nzima inasema inatoa album. Kwa hiyo kila mtu ategemee kuona vitu tofauti, umeshaona. Inawezekana ikawa vile vile, lakini sisi tunachokitaka, aim yetu kubwa ni kufanya muziki mzuri ambao utapendwa na tunaamini kwamba utapokelewa vizuri na watu. Kwa hiyo mambo ya strategy za kuitangaza promotion itaonekana.
Okay, Ijumaa karimu bro.
Asante sana.